Uhali gani mwanafamilia wa Usiku TV, karibu sehemu ambayo tunakuletea historia mbalimbali za watu maarufu. Na siku hii ya leo tumekuletea historia ya mwanamuziki nguli katika tasnia ya Bongo Flava. Huyu ni Lady Jaydee. Kwa majina kamili anajulikana kama Judith Daines Wambura Mbibo. Anafahamika zaidi kwa jina la kisanii kama Lady Jaydee. Amezaliwa mkoa wa Shinyanga Juni 15 mwaka 1979. Ni mwanamuziki wa Bongo Flava na Afropop kutoka nchini Tanzania. Judith Wambura alizaliwa na Martha na Lameck Isambua Mbibo ambao ndio wazazi wake. Alianza kuimba akiwa na umri wa miaka 7. Alianza kuimba kanisani kama ilivyo kwa wasanii wengine. Baada ya kumaliza shule, Lady Jaydee alijiunga na chuo cha uandishi wa habari na utangazaji. Hivyo alishawahi kufanya kazi na media ya Clouds FM kabla ya kuamua kuingia kwenye masuala ya muziki hapo mnamo miaka ya 2000. Akiwa bado ni mtangazaji wa Clouds FM, Lady Jaydee ni miongoni mwa wasanii walioshiriki kwenye wimbo wa maombolezo ya kifo cha baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere mwaka 1999. Alianza kujibebea heshima katika medani ya muziki kunako mwaka wa 2000 baada ya kutoa albamu yake ya kwanza iliyokwenda kwa jina la Machozi na kutoa singo kadhaa kutoka katika albamu hiyo na kumfanya kuwa mwanamama wa kwanza katika Bongo Flava kwa kutumia gharama kubwa ya ujenzi wa albamu katika historia ya muziki wa kizazi kipya. Lady Jaydee amefanikiwa kutoa albamu kadhaa ikiwemo Machozi ya mwaka 2000, Binti ya mwaka 2003, Moto ya mwaka 2005, Shukrani ya mwaka 2007, The Best of Lady Jaydee ya mwaka 2012, Nothing But the Truth ya mwaka 2013, Woman ya mwaka 2017. Mbali na kutoa albamu mbalimbali, Lady Jaydee amefanikiwa kushiriki katika nyimbo mbalimbali na wasanii tofauti ikiwemo Mr. Two, AY, Professor J na wengine kadhaa waliofanikiwa kushirikishwa katika nyimbo nyingi kuliko wasanii wengine. Hata hivyo, Lady Jaydee ni moja ya wasanii wanaoongoza kushirikishwa katika nyimbo za wasanii mbalimbali za wasanii wa nje na ndani. Baadhi ya nyimbo alizoshirikishwa kimataifa ni pamoja na wimbo Nitafanya wa msanii Kidumu wa Burundi, Sirimba wa Ngoni kutoka Uganda, Njolo na Wadubadubaza za Mina Nawe wa Afrika Kusini, Mimi ni Mimi wa Oliver Mtukudzi wa Zimbabwe na Afrika wa Salif Keita wa nchini Mali. Kwa upande wa Bongo Flava, Lady Jaydee ameshirikishwa katika zaidi ya nyimbo 50 na wasanii tofauti, ambapo baadhi zikiwemo Bongo Dar es Salaam wa Professor J na Machozi Kama Watu wa AY. Nyingine ni Mambo ya Fedha wa msanii Joseph Mbilinyi ambaye ni Mr. Sugu, Mambo Bado ya Chege, Nimpate Wapi wa Rich Rogomba. Lady Jaydee amefanikiwa kupata tuzo mbalimbali tangu alipoanza kujihusisha na masuala ya kimuziki. Lady Jaydee anatajwa kuwa msanii mwenye tuzo nyingi kuliko wasanii wengine wa kike, kwani hadi sasa amenyakua tuzo mbalimbali ndani na nje ya nchi zinazofikia zaidi ya tuzo 26. Mwaka 2000 hadi mwaka 2001 alifanikiwa kupata tuzo ya mwanamuziki bora wa kike katika tuzo za Mnet kabla ya kutunukiwa tuzo tatu za video bora za Channel O maarufu kama Channel O Music Video Awards. Tuzo hizo ni pamoja na ile ya video bora Afrika Mashariki kupitia albamu yake ya Machozi mwaka 2003 na mwaka 2005. Pia wimbo huu ulishinda tuzo ya video bora, ambapo pia alipata tuzo ya video bora na kushirikishwa kwa video iliyoitwa Makini Wanadamu iliyochezwa na msanii Titi wa nchini Uganda mwaka huo huo 2005. Lady Jaydee alipata pia tuzo ya wimbo bora wa dancing mwaka 2004, hii ilikuwa ya BBC. Mbali na tuzo hizo, kuna nyingine tano alizofanikiwa kutunukiwa nchini Uganda, moja ikitambulika kama Peer of Africa Music Award, ambapo Lady Jaydee Aliibuka mwanamuziki bora wa kike kwa mwaka 2006, 2007, 2008, 2010 na 2011. Katika upande wa tuzo za Kilimanjaro hapa nchini, Lady Jaydee ametunukiwa tuzo 10 katika kipindi cha miaka 12 iliyopita. Baadhi ya tuzo ni pamoja na tuzo ya mwimbaji bora wa kike na video ya mwaka 2002, 2009, 2010, 2011, 2012 na 2013. Nyingine ni pamoja na tuzo ya albamu bora kwa mwaka 2004, mwimbaji bora wa kushirikishwa 2008, wimbo bora Afrika Mashariki 2011 akishirikishwa na mwanamuziki Kidumu kutoka nchini Burundi. Hadi sasa hakuna msanii wa kike nchini aliyefikia idadi hiyo ya tuzo. Hadi sasa Lady Jaydee amefanikiwa kurekodi nyimbo zaidi ya 170 huku kolabo zikiwa ni zaidi ya 97 kati ya 100. Lady Jaydee ni msanii mkongwe ambaye anajiita Komando, ni legend. Hadi leo hii ameweza kuendelea kutoa nyimbo mbalimbali, na nyimbo yake ya mwisho ambayo ameweza kuitoa ni Mambo Matano, na nyimbo hii ilishika chati sana katika mitandao ya kijamii na watu wengi kuweza kuipenda, na nyinginezo nyingi ikiwemo Ndindindi, Together Remix, I Found Love. Hizi ni nyimbo ambazo ameweza kuzitoa Lady Jaydee. Huyu tuweze kumuita Komando au legend ambaye anafaa kuwa malkia wa muziki wa Bongo Flava kwa wanawake. Na hiyo ndiyo historia ya mwanamuziki nguli kutokea Bongo Flava. Huyu ni Lady Jaydee. Msimuliaji wa makala hii ni mimi Farida Rashidi.